Mwenyezi Mungu alisema kwamba tutaishi kwa nini? Kwa jasho. Kwa hiyo lazima tutoe jasho. Mtu usikae nyumbani tu kwa kuamini kwamba eti umekutana na changamoto kidogo ofisini, umekutana na changamoto kidogo kazini, ukaamini kwamba unalogwa. Hizo ni imani potofu. Lazima wote tujitoe, sasa vijana tusirithi hizi imani za ajabu ajabu. Lakini pia wazee wetu na nyewe mtusaidie kwa kuelekeza vijana kwamba hizi imani na zenyewe hizi hazina maana yoyote. Kwa maana kwamba toka nyewe wazee ni wadogo mpaka sasa hivi hizi imani zipo, lakini mwisho wa siku hazina tija yoyote ile. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kuwa nimezungumza hayo, salamu tu kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Anaomba ushirikiano katika kuwatafuta hao watu waliofanya hiki kitendo, ili mradi mamlaka ambayo imeundwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani waweze na wenyewe kufanyaje, kuweza kulipiziwa kisasi kutokana na kitu ambacho alichokifanya, kwa sababu bila kufanya hivi ina maana huo unyama bado utakuwa unaendelea. Lakini pili, swala zima la lambalamba, lazima tushirikiane pamoja. Hata kama tunaamini kwamba kuna uchawi, sisi kuna mambo gani, basi iwe tu ni sisi wenyewe, asitokee mtu mwingine ambaye anakuja kututia katika umaskini, anakuja kuchukua mali zetu, anakuja kuchukua pesa zetu. Umeona, anasema kwamba huyu fulani ni mchawi, basi anakuwa ameshamwachia doa katika duniani. Kwa hiyo la mwisho zaidi kutoka na upande wa jeshi la polisi, tunasikitika sana kwa kitendo hiki ambacho kimetokea, lakini sio jukumu tu la jeshi la polisi peke yake, kwa maana kwamba mojawapo ya kazi za jeshi la polisi ni kulinda uhai wa mtu. Lakini jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi peke yake bila kuwa nini, kushirikiana na wananchi. Ndio maana swala zima la polisi jamii limekuja. Haya matendo ya namna hii yanatokea kwenye jamii huko, yanatokea kwa maeneo ambayo tunaoishi. Ukiona kitu fulani ambacho unaona kabisa kinauashiria mbaya, lazima utoe taarifa. Kuna watu hapa sasa hivi wako wanajilaumu katika sisi ambao tuko hapa, wanajilaumu, waweza walisikia taarifa kwamba mama fulani anataka auliwe, wakawa wamekalia kimya hiyo taarifa. Ongeza kuitoa, ongeza kumsaidia mama yetu huyu hapa, basi akawa amenusurika katika hii zoezi hilo. Lakini pia kuna watu wengine ambao wameona hii swala labda walikuwa wanamuhisi vibaya mama yetu, labda au walikuwa na fikra nyingine tofauti. Lazima tusafishe hizo fikra, kwa maana kwamba fikra za namna hiyo zinaanza katika hali ya uchache, lakini zikishajumuika zikiwa nyingi zinakuja kufikia katika hali ya namna hii. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana na poleni sana na huu msiba ambao uliotukuta mbele yetu. Asanteni sana.
Asante sana kamanda wa polisi.
Mwakiyewele Mwambene. Selina Mwakiyewele Mwambene alizaliwa mwaka 1948 katika kijiji cha Mabula, kitongoji cha Ilembo, cha Ilebelo, kata ya Bupigu. Alizaliwa Ilebelo, wanaofahamu kule Undali Ilebelo, kata ya Bupigu. Tarehe 18, tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2018, siku ya Jumatano, marehemu aliwahi alfajiri na mapema kwenda kwenye shughuli zake binafsi kwenye mashamba yao huko Mavyuli, ambako ndiko alikopatwa na mauti mpaka alipokutwa jana tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2018. Marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 70.
Msiba huu umetugusa sana, hata mimi kwenye eneo langu umenigusa sana, hasa ukizingatia huyu mama tuliishi naye vizuri. Kwa kweli tuliishi naye vizuri, na katika wamama ambao wenye busara na hekima zao kwenye eneo letu au kwenye eneo langu, basi nimeondokewa na mama mwenye busara. Alikuwa ni mama ambaye ana mwitikio mzuri, ana ushauri mzuri, mama muelewa. Na hata Jumatano nitaka nimpigie simu kwamba nimhitaji aje kwenye mkutano, nikampigia mwanae simu akaniambia watakuja. Bahati mbaya ningepiga simu inawezekana nisingempata kwenye simu. Lakini hayo tuachane nayo, wengi wameshasema. Niwape pole kitongoji cha Buswesi na kitongoji cha Rungwa A ambao tulishirikiana sana jana kwenda kutafuta mwili wa marehemu. Mungu awabariki sana kwa zoezi zima na poleni sana.
OCD wetu wa wilaya ameshaongea, tumeshamuelewa. Mimi nafikiri sasa tuyafuate ya wakubwa zetu walioongea, tuyafuate au tuyazingatie. Mimi sitakuwa na mengi na kuwapotezea muda. Mimi niseme tu kiongozi, nashukuru.
Waheshimiwa waombolezaji wote, najua nimesimama mbele ya kaburi ya mtoto wangu. Ninasema kwa niaba ya familia ya kina Mwambene, lakini mimi ndio Mwambene hasa mzazi wa mtoto aliyekufa. Nasema poleni sana, hasa kwa wana kitongoji wasema cha Buswesi pamoja na wananchi wa Itumba wote kwa ujumla. Nasema pole sana. Ni kitendo kinachosikitisha, na hiyo mtu aliyekifanya kamwachia Mungu atende kazi yake, na ikiwezekana apatikane, ana kichwa hicho ananing'inia mitaani. Mungu si Athumani.
Iwa ni mtu wa kushungulia nagwo. Naongea kwa kindani. Nimetoka pale alipozaliwa. Nimenyonya naye nchi moja. Ilebelo. Bwana sifiwe sana. Asalamu alaykum. Kitendo hiki kinasikitisha. Ninajua wanyama waliumbwa na Mwenyezi Mungu. Sheria zao ni makucha na meno, na wenye pembe wanatumia pembe. Lakini hata kama wanagombana hawauani. Utakuta mwenzake akamwacha tu anakimbia. Kwa aliyefanya kitendo, hata kama angekuwa na deni unamdai, ungekuja kwangu, huyu anadaiwa, mimi ningekulipa hata ng'ombe 300, maana ni mzazi. Na najua kwamba sio akina kweli aliyofanya, hapana, kwa sababu kama wangemwona na matatizo wangekuja kwangu mimi, bwana na matatizo, ningesema mngeshinda basi mleteni. Najua wanaongea wapo hapa wanasikiliza. Ameongea kamanda wa polisi wilaya, namshukuru. Naomba tushirikiane kwa kudua za Mwenyezi Mungu, kwa maombi yetu tuliohangaika tangu juzi jana na